Jose.
Baba.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Sasa nichukulie pale maziwa fresh ya kampuni yoyote ile na miogo kama mitano, lakini hakikisha pia unaniletea na vocha kwa sababu nataka kidogo niperuzi na mimi.
Ah, sawa.
Vipi?
Ah, subiri hela.
Yaani tena mimi ina maana mimi kukulea kwangu kote umri huo uliokuwa nao huo. Yaani bado mimi ni saizi na kuagiza maziwa fresh, vocha na miogo ya 500. Yaani kama hata 2000, 2500 tena bado nikupe na hela. Jose, angalia nyumba unaokaa, unakaa chumba na sitting room. Chumba na sitting room hivi.
Lakini baba mimi sina hela sasa hapa.
Ah, sasa unakosaje hela umri huo? Hebu kaniletee tena hiyo vocha ndio fanya muhimu. Eh bwana, nataka na mimi niperuzi simu zenyewe hizi mpya na tunapewa kwa mkopo. Itel AC.
Hii.
AC 100 hii.
Ah, hizi nazijua.
Hiyo simu nimepewa kwa mkopo. Vocha nene nipate kwa masimango.
Ah, hizi kumbe wanatoa hadi kwa mkopo.
Eh, hiyo ukitaka kwa mkopo unapewa.
Eh, 100 C.
Eh.
Nazijua hizi. Ah, Itel kweli wapo vizuri.
Eh.
Ila hela mimi sina.
Ah ah. Mimi itafika kipindi nitakwambia utoke uende ukapange nyumba huko ukae ili uone adhabu ya kulipa kodi na watu wanavyoishi.
Kwa niende dukani.
Kafanya unavyoweza wewe, uniletee maziwa freshi, miogo sio pungua mitano, uniletee na vocha. Unapataje utajua mwenyewe.